So kwenye tumbo shimo lingine liko upande gani? Upande wa chini huko. Kama upande wa groin twaita. Waswahili nafikiri wataita nini? Ni kinena ama kila mtu na lugha yake. So pale huwa kuna shimo upande wa kulia, upande wa kushoto. Especially kwa wanaume. Kawaida wanaume huu wakiwa ndani ya tumbo wa mama yao, huu uume watengezwa ndani ya matumbo yetu. Alafu baadaye haya mayai huwa yashuka, alafu yatoboa shimo mbele. Yakitoboa shimo yashuka kwenye haya yaitwa scrotum chini, hii ngozi ya chini. Sasa katika ile hali ya kutoboa ndo pale wapata ile shimo iko. Hata nafikiri kwenye Qur'an mashekhe wa tafsiri yakhruju min baini sulbi wa taraib.
Wataraib.
So sulbi wa taraib katika tafsiri moja ni wasema ni embryology, yani yule mtoto yuko ndani ya mamake ni mtoto wa kiume, hata mtoto wa kike pia mayai yake pia hayako pale mahali unapopaona kwa mtu mzima. Mayai huwa yatengezwa juu karibu na mgongo huku. Watoto wa kiume na watoto wa kike. Sasa wa kike itakuwa ni ovaries, mtoto wa kiume itakuwa ni testes. Lakini kabla hajazaliwa yale mayai huwa yashuka yashuka mpaka kwa mwanamke yakifika chini yatulia kwa kizazi. Ya mwanamume yatoboa shimo so that yatoke yawe nje. Na kuna sababu nyingi ambao wanasayansi wajaribu kuelezea kwa sababu ile manufacturing of zile sperms haziwezi temperature ya mwili. Lazima iwe nje, Upate ubaridi fulani ndio zile sperms zatengezwa vizuri.
Nje.
Sasa katika hiyo hali ya kutoboa wanaume ndio utakuta wanaume wote lazima pale atazaliwa na kakashimo. Hata wanawake wanao, lakini wao huwa ni kama ligament, tunaita round ligament. Haina kazi. Lakini kwa mwanamume utaona iko pale hiyo shimo iko. Lakini ile shimo yapitisha pipe ya ile ya kupitisha sperms. Lakini sasa akiwa mtu mzima, kwa mfano kuna pressure, tuseme ni mtu ni hamali una vitu vizito, ama mtu ana ugonjwa wa kukohoa kohoa kila saa, ama ana pressure fulani, saa ingine hata bila sababu, kwa sababu ana weakness tu pale, kile kishimo cha panuka. Kikipanuka, badili ipite tu ile pipe, sikilikuwa kimfinya hivi. Sasa impanuka, sasa kuna nafasi kubwa kwa kupita.
Ya kupita vitu.
Utakuta mzee ankuja akwambia, "Ah, mwanangu, mimi siku hizi mambo huku si mambo, kwa sababu kiinuka nikifanya kazi zangu nasikia kitu kimefura, nikienda nikilala yapotea kwa sababu amerelax sasa."
Sio, Ametulia.
Yes. Sasa ile yaitwa inguinal hernia. Inguinal kwa lugha ya kidaktari ni mali ya groin pale pale chini. Inaitwa inguinal region. So ukipata ile huwa zaitwa inguinal hernia. Na pale pale chini yake kuna kishimo chengine ambacho chapitisha mishipa ya miguu. Kwa sababu kwa mfano zile nerves ambazo zitoka kwa spinal cord lazima ziende kwa mguu. Mshipa mkubwa wa damu aorta na vena cava uko tumboni. Lakini yatakana ipeleke mishipa miguuni. Sasa hivi mishipa yote zaitwa femoral vessels, femoral nerve, lazima zitoboe shimo ili ziende mguuni.
Kupita.
Hiyo ni natural. Na utakuta vishimo vao vidogo, utakuta, lakini saa ingine huja zikapanuka. Zikipanuka watu wengine nao watakuja wataingia, wapita.
Wapita.
Sasa hiyo ni femoral hernia.